Unataka kuniambia niendelee kuvumilia? Unafikiri akili yangu ya kufikiria kwamba hiyo mimba utoe itaondoka kwenye ufahamu wangu wa akili? Yaani bado nitabaki kustiki pale pale, utoe hiyo mimba, uende nyumbani ukapumzike, uniache kwanza nikae vizuri kifedha. Ushaanza sasa hivi vitu. Usaliti unaanza.
Hapana mume wangu, naomba uniamini.
Okay. Na hili nalo nitalifanyia uchunguzi. Na kingine, na mimi nina la kwangu.
Baby, nachukizwa sana na hii hali ya kuwa unakuja hulali unaondoka, alafu eti unasema unanipenda mimi kuliko mke wako. Na ifike wakati upange mitaala ya kulala kwangu na kwa mkeo, sio tu unasema unanipenda wakati kila siku nalala na kukumbatia mito. Sijui umenielewa baby?
Yes, nimekuelewa mpenzi, na nataka uelewe yule nipo naye kwa sababu nimemuoa na familia yangu ndio ilinichagulia, lakini mapenzi yangu yapo kwako. Furaha ya moyo wangu unayo wewe, na kwa kukuthibitishia hilo, kuanzia leo hii nalala na wewe hapa, na kama mitaala ndo inaanza leo hii.
Oh, kweli baby?
Yes. Salama, sema shida yako. Nipo kwa mwanamke mwenzio. Nipo kwa mwanamke mwenzio, yeye pia ni mpenzi wangu. Inawezekana leo ni siku ambayo Mwenyezi Mungu amewapangia mlale njaa. Mimi huko sirudi. Mkitaka kuleni, msipotaka mlale na njaa. Yes, nimemaanisha.
Wow. Asante baby kwa kunipenda na kunijali.
Chichi, hebu njoo tule tukalale mwanangu.
Baba yuko wapi?
Babako bado hajarudi.
Sili mpaka baba arudi.
We ni mpumbavu nini? Babako angekuwa anajua unampenda angelala nje kwa mwanamke mwingine huko. Hebu njoo ule kabla sijakufumua hapa.
Sili mpaka baba arudi, asiporudi nalala njaa.
Chozi langu la samaki mvuvi halioni, moyo unavuja damu, kuishi tena sitamani, kukicha afadhali ya jana, maisha machungu sana, najikuta kwenye jangwa, wa kunisaidia hakuna, kukicha afadhali ya jana, maisha machungu sana, najikuta kwenye jangwa, wa kunisaidia hakuna. Maisha haya, maisha haya, maisha haya.
Mimi nakula.
Hebu amka kwanza tuongee kidogo. Akili yangu mimi bado inaumiza sana kichwa kuhusu ujauzito. Yaani bado napata ushawishi kabisa wa kutoa hiyo mimba. Nafikiri huu sio muda sahihi wa sisi kupata mtoto.
Sam, mume wangu, kila siku Waswahili wanaongea, hakuna kiumbe yeye anayejua kesho atakuwa nani. Wakati sahihi Mungu ndo anayejua. Ni budu kushukuru mimi kupata hii mimba, wakati kuna mabinti wanakesha kwa waganga na madhabahuni usiku na mchana ili washike mimba. Mimi ni nani Mungu kanipatia alafu tutoe? Una uhakika mbeleni tutapata mimba nyingine? Una miadi na Mungu?
Unajua nakaa nafikiria na tafakari vitu ulivyonifanyia jana, umejifunzia wapi?
Oh, mtoto wa Kitanga wewe. Hivyo ni vitu vya kawaida tu. Hapo bado.
Ni hatari. Yaani kuna kuendea utaona nakuja na mizigo yangu yote huko.
Kweli baby?
Yes.
Wow. Karibu baby.
Na sasa asubuhi ishafika. Kama unavyoelewa kule sijajua wamelalaje. Na pia sijawachia hela ya matumizi. Natakiwa niende kule nikaache hela ya matumizi, maana kuna kimsukule changu kidogo. Alafu baada ya hapo niende kazini. Si unajua kazi ndo kila kitu.
Baby, tunashinda wote mpaka jioni. Kazini utaomba ruhusa na kwa mkeo utamtumia pesa.
Sasa hapo kila kitu kina umuhimu wake. Wewe una umuhimu wako na kazi ina umuhimu wake pia. Kwa naomba niende alafu baadaye nitarudi.
Hapa ang'oki mtu baby, tunashinda wote mpaka jioni. Nguo zako zile pale nimeziweka kwenye maji.
Ah, jamani. Sasa fanya hichi nini mama? Ah. Mimi naendaje kazini hivi? Usinifanyie hivyo mama yangu. Sasa mimi nafanyaje na kazini natakiwa niende? Sasa unadhani mimi kazini naendaje na nguo shalo?
Nahitaji nishinde na wewe, nipate muda mzuri wa kuenjoy na wewe. Ndio maana nikaamua kufanya vile. Nisingeamua kufanya vile, ungeondoka na ngali bado nakuhitaji. Nakupenda.
Ulichokifanya unaweza ukahisi umefanya makosa, lakini kwangu mimi imekuwa faraja kubwa sana. Yaani ingekuwa yule ndo anafanya hivi kama ulivyofanya wewe, ili nisiende tu kazini nishinde naye, sidhani kama ningekuja kwako.
Wow, kweli baby.
Yes.
Nakupenda baby.
Hapo bado. Nitakupa zaidi ya hapo.
Ngoja nikwambie mume wangu. Hawa mabinti wanaotafuta watoto usiku na mchana ni wale ambao walibeba mimba na kuzitoa, wakisubiri wakati sahihi na watu sahihi. Matokeo yake sasa, baada ya kupata watu sahihi na wakati sahihi, hawana uwezo wa kubeba tena hizo mimba. Wanazeeka wakiwa wagumba na ndoa zao zinayumba. Tuzae mume wangu, hii ndio riziki Mungu ametubariki, na yeye ndo ameona ndo wakati sahihi.
Tatizo lako wewe unahubiri sana. Yaani unahubiri.
Hapana mume wangu, usiseme hivyo. Mungu ametujalia kiumbe na kuomba tusikitoe.
Sasa naomba unisikilize. Kama ni njaa ituliomba. Sitaki kusikia umetoa miguu yako kwenda kuomba hela kwa mtu. Sitaki kusikia umetoa makongolo yako kwenda kuazima pesa kwa mtu. Naamini hiyo ndio itakuwa tiketi yako kutoa wewe hapa kurudi nyumbani. Hiyo hiyo itakuwa ni tiketi yako wewe hapa. Toka hapa mimi na wewe kwenda hospitali kutoa ujauzito. Tufie humu ndani, tuozee humu ndani. Umenielewa?
Sawa mume wangu.
Za asubuhi.
Salama dokta.
Vipi mgonjwa, umeshampatia chai?
Amesha.
Yes.
Kuna matumaini ya mama kupona kweli?
Kama nilivyokuambia, mgonjwa atapona endapo mtampambania na kutokumkatia tamaa.
Tutajitahidi kupambana.
Sijali.
Dokta, mimi binafsi nakushukuru sana kwa ukarimu wako na kuweza kulipambania pia mpaka hapa nilipofikia.
Yes.
Kwa kweli natamani sana madokta wengine wangekuwa kama wewe, kwa ukarimu na kupambania ugonjwa pia. Kwa kweli Mungu akuzidishie sana, nakushukuru sana.
Okay, asante, nashukuru pia. Natumaini nitarecover hivi soon tu. Mungu atajalia katika hilo.
Amina. Na kauli yako hiyo dawa, dokta.
Asante. Basi mi niseme tu nimewaruhusu mwende nyumbani, lakini kuna dawa ziko pale mtapitia ili aweze kuendelea na matibabu.
Shukrani.
Haya, ugua pole.
Asante dokta.
Sawa.
Hakuna kukicha, afadhali ya jana, maisha machungu sana.
Kwani hivi kweli duniani kuna Mungu?
Mungu yupo.
Hakuna Mungu.
Yupo bwana we, yupo.
Ningekupa mimi
Sio hivyo.
Maumivu siwezi, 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 nimechoka machozi.